Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, leo ni Jumatano katika juma la tatu la Kwaresma. Neno la Mungu leo kutoka kwenye Injili tuliyoisikia hivi punde, Yesu anafundisha kuwa tunao wajibu wa kuzishika, kuzitenda na kufundisha amri za Mungu kwa maneno na matendo yetu ya kila siku katika maisha yetu. Yesu anasisitiza na kusema kuwa kila mtu atakayevunja moja kati ya hizi amri zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Yesu anatutaka sisi tunaomwamini na kumfuata tushike vema amri zake na kuzifundisha na kuzitenda au kuziishi kwa maneno na kwa matendo yetu. Yesu anasisitiza kuwa hakuna amri ndogo ambayo inabidi ipuuzwe, bali anasisitiza kuwa amri zote zilizoletwa kwetu na Mungu ni lazima tuzishike na tuzitende na tuzifundishe. Ndugu zangu wapendwa, binadamu wengi leo wamepuuza amri za Mungu na sheria zake kwenye maisha yao. Binadamu hataki tena kuongozwa na sheria za Mungu na tunajiongoza kwa sheria zetu wenyewe kwa visingizio mbalimbali, kama vile kuona kuwa amri na sheria za Mungu zimepitwa na wakati, na hivyo kujiona kuwa tunahitaji kuishi kadiri tunavyotaka sisi wenyewe na hata kujitungia sheria zetu zinazoenda nje ya sheria na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Leo Yesu anatukumbusha kuwa tunapaswa kutambua Mungu aliyetuumba na kutuleta duniani alituwekea sheria na amri ili zitusaidie daima tuweze kutekeleza mapenzi yake na tuishi kadiri ya mipango yake Mwenyezi Mungu. Na sheria yoyote inayoletwa kwetu, na kwa namna pekee sheria ya Mungu, ina nia ya kutufanya sisi tushikamane vizuri na Bwana wetu Yesu Kristo, tutii sheria zake na tuishi kadiri ya mapenzi yake. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kuacha majivuno na kujiona kuwa tunao uwezo wa kuishi bila sheria ya Mungu wala maagizo yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu atusaidie, atupe nguvu ya kuzishika, kuzitenda amri za Mungu na tukubali.